Hiyo ni aji hapa ni Ayo TV, tuko zetu na Baraka the Prince. Utakuwa ulimmisi sana kwenye kamera ya Ayo TV. Leo umepata nafasi ya kumtembelea maskani kwake, piga naye story mbili tatu, afu kama Baraka kama kashakichafua, kwa sababu Baraka anapotea akiposti tu mambo yake ya kimuziki, afu akiona vipi anagusia kubwa. Kuna tuzo za muziki, yeye yeah, hayumo, lakini sio issue, ametetea wengine ambao wamo. Vipi, imemgusaje wengine? Kwa nini hajajigusia yeye, hajajizungumzia? Yote tutayapata. Mzee wangu ni aje?
Haina noma.
Heri ya mwaka mpya, kwa sababu ndo mwaka umeanza, tumeonana.
Akwako pia ise. Yeah man, kabisa.
Unaendeleaje lakini sasa?
Jana bless, kila kitu kipo sawa. Pumzi ya uhai, Mungu anatusaidia kwa tuko fresh.
Hawaoni ila unaishi sehemu poa sana hapo, pametulia, nyumba kali, hongera.
Tuna normal, kawaida. Asante sana.
Kawaida, lakini safi, mimi nimepapenda.
Nashukuru, karibu bro.
Haina noma, tuzungumzie ila tuzo direct tu. Najua wewe sio mtu wa kuongea, na ukiongea jua kuna kitu umekiona kwa upande wako hakiko sawa. Umeenda direct kwamba umeona kwenye tuzo kuna sehemu wamekosea, na hata kuna baadhi ya watu wakaisema wao ndo walikuwa wamepanga. Wewe ni kipi ambacho hujakiona sawa kwenye hizi tuzo za muziki?
Ujue mara nyingi sana video mtu unapokuwa ukizungumza au ukizungumza, mara nyingi watu wamekuwa wakijitetea kwa upande wao, kujizungumzia kwa upande wao. Lakini mimi mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza tena, hususan nikizungumzia wenzangu, kwa sababu mimi nishajitoa katika hiyo, yani nishajitoa kwenye hizo category za kushindanishwa au kushindana na watu, kutokana na the way ninavyo run career yangu, na mimi mwenyewe tu category ambayo nimeshajiweka. Kwa hiyo sionagi haja sana iwe niwepo kwenye jambo au sijashiriki jambo fulani, iwe tamasha fulani nimeshiriki, iwe sijashiriki anything, yani waga mimi naonaga kwangu ni fresh tu, kwa sababu yani ni maisha ambayo nimeshayazoea na naweza kusema ni ndo lifestyle ambayo nimeshaizoea. Lakini pindi ambapo naona kuna watu ambao hata muda mwingine sio waongeaji, kuna watu wengine ambao yani ni watu fulani ambao wao ni kama wanyonge na sometimes wanaogopa kuzungumza kwa sababu maybe wanaogopa kutengwa na kaya fulani hivi au kutengwa na jamii fulani, au wanaogopa kuonekana ni watu wa aina fulani au walalamikaji sana. Kwa watu ambao sometimes tunajilipua na tunaweza tukawa kama mwanga, tunajitoa mwanga kuwazungumzia kwa sababu ya kusaidia industry in general, sio tu kwa sababu yangu mimi binafsi au kwa sababu ya hawa ambao wameshiriki kwenye category au ambao hawajashiriki. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa vinakosewa muda mwingi na ambao unaona sasa hii inakuwa ni too much, lazima mzungumze. Kuna vitu kwa mtazamo wangu, lakini kuna vitu vingi sana kwenye mara nyingi sana hizi awards zimekuwa zikikosewa since miaka hiyo, yani sio leo wala sio jana, ni muda mrefu. Lakini sasa this ya mwaka huu imekuwa too much mpaka umeona nimezungumza. Kama mwaka jana unakumbuka kuna watu walicomplain na nini na nini, kuna watu walizungumza. Hakuna hata mwaka siku moja ambao tuzo zinakujaga video afu watu wasizungumze. Lakini mwaka jana mimi kuniona nikizungumza, mwaka huu nimezungumza kwa sababu nimeona da, yeah, man, it's too much.
Too much.
Yani unaona kabisa da, hadi huyu, yani hadi hii imekuwa hivi, hadi hii imekuwa hivi, unaona hii too much. Tunapoelekea inakuwa sio sasa, sababu watu wanajitoa sana. Watu wanawekeza akili nyingi, wanawekeza pesa. Muziki umekuwa ni biashara kubwa sana. Yani without money huwezi ku run music, huwezi ku run kabisa, huwezi kuwa kwenye mainstream. Kwa unavyomuona hata mtu yupo kwenye mainstream, it means kuna investment kubwa sana imewekwa nyuma yake, au kuna watu ambao wapo nyuma yake wanapoteza sana energy kubwa. Kwa hivyo unapofanya vitu vya muda mwingine kuwakatisha watu tamaa au kuwafanya watu waone vitu wanavyovifanya ni nothing na wana deserve sometimes kupewa hiyo nafasi, inakuwa sio sawa. Yeah.
Mmoja wapo ambao umeona amekosekanika na ukashangaa ni Young Killer, na ni kwa sababu ya album yake ambayo aliitoa. Kwa nini hujajipambania wewe ukamtaja yeye? Kwa nini hujaangalia mtu mwingine ukamwona tu Young Killer peke yake? Ama kuna mapungufu mengine uliyaona na ni yapi?
Nishakwambia mwanzo, mi mara nyingi kwanza sijizungumziagi mimi. Yaani mara nyingi sana. Na ukinikuta nimejizungumzia mimi basi ni la kwangu ambao tena lipo deep sana. Yaani kwenye vitu hivi ambavyo vinakuwa vina categorize watu tofauti tofauti, Nakuaga so mtu sana wa kusema nijipambanie tu nafasi yangu, kwa sababu mimi hata tuzo yani kwangu mimi tuzo sio issue. Sio kitu sana, sio plan yangu. Yani sifanyi music because of it awards au na nini na nini. Kwa sababu najua mashabiki zangu tu wenyewe wananisikiza ni tuzo tosha yani. Yani kupata tu mafans wakakusikiliza ukaweza kupata hizo royalties na nini, yani yote tayari ni tuzo. Kwa hiyo lakini haimaanishi kwamba kwa sababu mimi labda sioni haja yake basi ni vitu ambavyo havina thamani au haviwapi watu ile motisha ya kuendelea kupambana na kufanya vizuri. Tuzo ina maana yake, tena ina maana kubwa sana. Kwa hivyo unapoona mimi sasa hapo nimesimama kwenye jicho kama la shabiki, sio? Unapoona mtu fulani unaona, ai bana, huyu mbona kama mwaka jana yani kafanya sana yani inawezekana vipi huyu mtu kwenye yani unaona kabisa kwenye category yani category hazieleweki yani watu wamewekwa wikwa tu yani ili mradi tu unaona kabisa kama ni watu fulani walishaandaliwa kuwa washindi, so hao watu wengine wamewekwa tu kusukuma tu lile gurudumu liende, watu wa vote siku ziende, lakini mshindi tayari unajua kabisa hapa da, unavyoangalia hapa kabisa mtu mshindi ni huyu. Wakati ukiangalia huku nje kuna watu hawajawekwa kwenye hizo category, unaona kabisa they deserve kuipo yani. Mtu kama Stamina yani unaonaje anaweza kukosa kwenye tuzo? Unaona kabisa Stamina ni miongoni mwa marapo amefanya vizuri mwaka jana, ametoa album imefanya vizuri, nyimbo zake nyingi zimeingia trend, zimeingia mtaani, zimefanya vizuri. Kwa hiyo unaona yani imekwaje? Mimi nakupa mfano mzuri, kwa mfano tumzungumzia Young Killer ambaye niliweza kumention kabisa. Nimemention Young Killer kwa sababu nakumbuka mwaka jana kuna ile blog ya Nigeria ni kubwa sana inaitwa Not Niger wale. Nakumbuka wali post miongoni mwa album ambazo zimefanya vizuri East Africa. Katika album zilizofanya vizuri, album rapper pekee ambaye album yake ilikuwepo kutoka East Africa alikuwa Young Killer. Ni rapper pekee ambaye alikuwepo kama ukiangalia ile list yao ambao walipost wale jamaa. Na ukiangalia wenzetu jue ni watu ambao wanafanyaga research kweli, yani sio tu eti watu wanaleta tu wanaandika andika tu ili mradi tu sometime kubrand watu wa nini.
Wanaandika
Wanafanya research, wanakuwa na uhakika na nini ambacho wanakizungumza kwa sababu ya kutokushusha brand zao, au sio?
brand zao.
Kwa hiyo yani unaweza kuona yani watu hadi huko Nigeria wameweza kuona yani album kama Young Killer mwaka jana imefanya vizuri. But hawa watu hapa ambao wako hapa hapa hawajaliona hilo. Mimi nimeona kuna wasanii kama let's say upcoming, kuna wasanii kama kina Platform wale, akina Dayo, kina nani, wasanii yani wamefanya vizuri sana. Lakini sijaona mimi kuna some upcoming hata siwajui pale. Au sio? Kuna some upcoming wapo pale siwajui, unaona kabisa mbona kama hii tuzo imeshaandaliwa apewe mtu fulani. Kwa hiyo it means yani hiyo haileti changamoto, na kati tuzo anatakiwa ndo watu wafanye sana kazi kwa sababu ya kupata tuzo. Sikija ndani yani hiyo ndo CV, hiyo tuzo ni ndo CV. Kwa hiyo inapokuwa yani eti watu wanafanya vitu kwa sababu tena hususan ukiangalia chemeni tuzo za government unajua. So watu wachache ambao wapo kwa sababu ya kuangalia maslahi yao binafsi au maslahi ya watu wao, wasitaki kutumia hivi vitu kutaka kukatisha watu wengine tamaa na kuchafua hata watu wengine ambao hawahusiki, kwa sababu taasisi ya sanaa ni kubwa sana bro. Yaani ni kubwa sana, kuna COSOTA humo, kuna BASATA humo, kuna sehemu nyingi nyingi, kuna Wizara ya Sanaa na Tamaduni na nini. Kwa hiyo ukiangalia watu wachache ambao hata wengine unakuta hawamo watu, kwa sababu watu wanaochagua watu kuwepo kwenye category ni watu niseme ni academy. Ni watu binafsi kabisa ambao wanachukuliwa tu kwenye zingine ni taasisi za watu binafsi, wanawekwa wanaenda kuchoose watu. Kwa hiyo it means wangefanya research na hata before, na hii academy sio inaaminika sana, hata before pia waandaaji wenyewe wa mwanzo wa hizi tuzo before hawajapitisha hilo chaguo la academy, wahakikishe wafanye research ya kweli. Je, hivi vitu vilivyoandikwa hapa, hii namna ambavyo watu wamedraft hizi category ni kweli?
Ndio kweli yani kinachozungumzwa mtaani au ndio kinachoonekana mtaani. Tofauti na hivyo yani hamna tunapoenda bro. Kuna watu wengine wanaumia kwa sababu hii ni industry ya yani hii ushaambiwa ni keki ya taifa. It means ni watu wengi sana ambao wanaitegemea na watu wengi wanaila tena, hususan inakuja swala la tuzo za government, hizo sio taasisi binafsi, yani hiyo ni taasisi ambayo yani inajumuisha taifa zima, au sio? Kwa kila mtu, yani ni keki ya kila mtu.
Yaani kila mtu. Sawa, kuna watu umesema unahisi labda watu wameweka machawa, sijui hadi kuna machawa unaona ndani. Ni machawa gani ambao umeona huenda walikuwa wa deserve kuwepo ila wapo mle?
Mimi sija mention jina la mtu.
Ila tunatamani tu kuwaza Baraka amemwona nani ambaye akaona huyu mbona deserve kuwepo.
Lakini Baraka umemention bro.
Huyu jamaa bana, nimemention nani?
Umemtaja Simple Boy na Mwijaku.
Kwani Mwijaku yupo kwenye academy? Nimesema unaweza usiku, nikasema unaweza kuta. Unaweza kukuta Mwijaku na nani nao wapo humo. Sasa mtu kama huyo ukishamweka kwenye achague mtu inakuwaje? Unadhani itakuwaje?
Lakini ambao unahisi hawa deserve kwenye zile category nane, ukiwa mwazi tu kwamba huyu mimi sikuona alichokifanya mwaka jana ila naona kawekwa kwenye hii category.
Sipo hapa kusema nani au nani hakudeserve kuwepo kwenye category. Huenda kila mtu ka deserve kwenye engo yake, lakini the way walivyo draft hizo category haiko sawa kabisa yani. Yaani watu wameungaunga, tunakuta tayari kabisa wameshachagua hii tunampa fulani. So hapa tuchukue tu vijibaraka fulani au tuchukue vijidude fulani tuweke ionekane tu safari inaenda mbele bro. Lakini tayari watu tayari wanajua kabisa ni nini tunachokitaka, ni nani tunamtaka na nani ambaye anatakiwa aichukue. Kwa sababu yani bro, tuzo inatakiwa iwe kweli na competition. Yani ukiona unaona yeah, yani kweli competition hii ina deserve.
Okay, kwenye
Kwa hata ile motisha ya kwenye hata tuzo inakuwa yani kweli inavutia. Lakini sasa tuzo yani ikiwa tayari ukiangalia tu kwa haraka unajua da huyu fulani anachukua. Hiyo.
Okay, Baraka, wewe ni moja kati ya wasanii ambaye pia umetoka mikononi mwa legend, namzungumzia Dully Sykes. Dully Sykes ni moja kati ya wasanii ambao pia amekuwa nominees kwenye kategori ya mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava, na Dully Sykes amelalamika kuwekwa katika kategori hii na baadhi ya wasanii ambao pia wamekuwa wakimwangalia kama legend ambaye pia na wewe umekuwa ukimtazama na umetoka mikononi mwake, labda pengine comment yako ikoje kuhusiana na kile ambacho pia yeye amepaza sauti kuhusiana na kuwekwa kwenye kategori moja ya vijana hao
Yani alicho mimi sijaona kama mind kuwekwa.
kwenye kategori?
alichosema yeye ni kwamba hana mtazamo mbaya, ila anatamani angetolewa kwa sababu wale aliowekwa nao ni wadogo zake. Amewekwa na Alikiba, Marioo, Harmonize na nani mwingine nakuwa nimemsahau,
Amewekwa na Alikiba, amewekwa na Harmonize, Mbosso na Marioo,
na Marioo. Yeye akaona kwamba wale ni wadogo zake, kwa hiyo
wadogo zake. Maybe labda alikuwa anahitaji heshima kwa sababu tayari ni msanii mkongwe.
hawezi kushindana nao, yani wale pale wao wako kwenye zama zao wanafanya vizuri, yeye alifanya kwa zama zake.
Yeah, kiukweli ana deserve kuzungumza hivyo kwa sababu Dully Sykes ana deserve kupewa tuzo ya heshima na sio kushindana tena hususan na machipukizi wa sasa hivi. Sio, unanielewa bro? Yani it means wasanii hao ambao unaona amekuwa nao, ukizungumzia Dully Sykes, kwa Dully Sykes ni machipukizi. Yeah, au unazungumza uongo? Ni machipukizi kwa Dully Sykes. Kwa hiyo it means na ni tena wengi sana yani yeye kawa inspire hususan muziki wa kuimba. Unajua Dully Sykes ndo alianza muziki wa kuimba. Nini aina ya muziki wa Bongo Flava, hii muziki wa kisasa ni Dully Sykes ndo alianza. Ina maana watu wengi sana waliweza kuijua Bongo Flava, hata kujifunza, kuweza kupata hata akili ya kucreate muziki kupitia hizo skills za Dully Sykes. Yupo muda mrefu sana kwenye industry. It means ana deserve kupewa tuzo yake ya mwenyewe binafsi kama waasisi ambao waliweza kuipambania sanaa na sio kushindanishwa na muziki ambayo imetoka mwaka jana, mwaka huu, mwaka juzi. Kwa hiyo mimi naona yuko sawa kucomplain kuhusu hilo. Na ukizingatia ujue Dully Sykes miaka nyuma mimi nilikuwa hata simuoni kwenye hizi tuzo.
Sawa, wale okay,
Kwa hiyo inakuwaje kipindi hichi ambacho ana deserve kupewa tuzo yake heshima mnamweka kwenye category za kumshindanisha? So kwa mimi naona yuko sawa kulalamika.
Okay, vipi kuhusiana na kategori ya director? Imekuwa na ukakasi nayo kidogo. Labda pengine mtazamo wako ukoje?
Bro, umeona hadi wewe mwenyewe umezungumzia. Kwa hiyo it means so mimi tu mwenyewe let's say kwa mfano yani tuzo ya director.
Yaani kweli wewe unaweza kweli ukaamini kabisa eti tuzo ya director eti hayupo Ivan, hayupo Hanscana, hayupo director nani yule mwingine yule anashutia kina director Kenny.
Kenya.
Yaani kweli bro unaweza kweli kuamini yani hawapo kweli kabisa kwenye hiyo category ya director bora. Na ukiangalia ni miongoni mwa vijana ambao yani bro wamepambania sana tasnia ya sanaa upande wa music video, yani kuwa yani sasa hivi watu hadi wanashoot video hapa nyumbani. Zamani unajua bro tulikuwa tunafuata kina Campus, sisi tulikuwa mimi tushai kuwafuata kina Major Labigo, tukawapa zaidi ya milioni 50. Ile yangu mimi na Alikiba ile bro. Lakini nowadays unaweza kuwa na milioni 10 yako ukamtafuta Hanscana mkakaa mka shoot bonge la chupa. It means yani wamepambania sana. So ina maana inawakatisha tamaa. Sio kwamba wao hawazitaki tuzo, kwa sababu tuzo ni heshima. Na sio kwamba hawa deserve kuwekwa. They are deserving na kila mtu anajua. Sasa why? Yani kwa mfano ukiangalia, sio kwamba wale ambao wamewekwa hawatakiwi, lakini kukosekana kwenye tuzo ya category kama ya director bora, mtu kama Hanscana akosekana, si director Ivan akosekana, si creator pro. Ah, bro.
Sawa, lakini wao kwenye ufafanuzi barua yao ilieleza kwamba wao walikuwa wasemi wewe fulani ndio uwepo wao BASATA, na wakasema kulikuwa kuna kusubmit kazi na ambayo iliwekwa wazi kabisa, kuna sehemu ya kwenda.
So unataka kuniambia watu wote ambao wana complain kuhusiana na hizi tuzo walisubmit kazi zao kwenye hizo category na hawakuwekwa, ndio maana wana complain?
Inaonyesha labda kuna wengine ambao hawajawekwa labda wa kusubmit kazi.
Mtu aache propaganda. No man.
Labda
Hapana kitu kama hicho. Mimi nini?
wewe ulisubmit kazi yako? Ulisubmit kazi zako?
Yaani kwa nini usubmit kazi yako kwenye kuchaguliwa kwenye tuzo? Na mimi najua hizo ni vitu tu. Mtu kama Dully Sykes unataka kuniambia alisubmit kazi yake? Na angelalamika na kati alisubmit kazi yake? Wewe unataka kuniambia kabisa, nimeona kuna baadhi pia wasanii kibao wamecomplain walisubmit kazi zao. Sasa wana complain kwa sababu gani? Kuna academy, mimi ninavyofahamu tuzo miaka yote bro. Mimi nishashiriki tuzo, hata ukiangalia pale kuna tuzo ile pale mimi nilishinda ile mwaka 2014 kama mnakumbuka. Tuzo bwana bro, ninavyofahamu mimi kuna academy ambayo waga inakuwepo. Kuna watu ambao waga wanachukuliwa wanaenda kukaa sehemu kama siku kadhaa, wanachagua watu ambao wanaona wana deserve na kuzichoose hizo category, wanatakiwa kae hapa, huyu akae hapa, huyu akae hapa. Wanatakiwa kuangaliwa, je, hawa watu wanaowekwa kwenye hiyo academy they are deserve, na mahusiano yao hata na watu huko nje na wasanii wenyewe ambao ndio walengwa wakubwa wa hii project, wana maelewano mazuri. Hawa watu wanapatana na kila msanii. Hawa watu wana ushirikiano gani na kila msanii, sio tu baadhi ya wasanii au sio tu baadhi ya watu fulani. Hiyo ni propaganda. Yeah, it means hiyo ni propaganda, ni siasa kwenye sanaa bro.
Wewe kwa nini ukusubmit? Labda ukutaka tu ama uliona kama
Bro, mimi natoa, ina maana natoa kazi yangu nzuri na people they see, yani kitu kama Permanent Love bro. Ni nyimbo ambayo yani kwanza every day inazidi kuwa kubwa. Au sio? Nawezaje sasa kuanza kujisubmit mimi tena kwenye category? Na kati watu wanajua kabisa kwamba msanii ni mkali. Mimi ni msanii ambaye ni mwanachama wa BASATA, COSOTA, sijui nini, nalipa ada, nalipa nini. Kwa hiyo it means ni msanii ambaye najulikana kabisa na kufahamika kisheria. Na haja gani ya kusubmit tena eti nianze kujisubmit eti kuingia kwenye category? Na kati na muda tena, yani tena mdo niende tena studio nika create music, nika tena nika shoot music video, nikafanye promotion, nika nini tena bado nika submit kujichagua kwenye category.
niliona mwaka jana Disemba uliposti top 10 ya Tanzania Bongo Flava Artist wakali, yani ile top 10 ambapo ukaweka namba 1 wewe, namba 2 wewe, namba 3 wewe, mpaka namba 10 Baraka the Prince.
Yeah, si
Yaani kwa mwaka 2022 Bongo Flava top 10.
sasa si umeona, ndio maana yani muda mwingine tuzo jipe mwenyewe tu, you know.
For sure.
So na kama hivyo watu wanakosa tuzo na wanafanya sana kazi, hawajipi hata tuzo. Kwa sometime yani ni vitu vingine jipe mwenyewe tu.
Kwa unaamini kwenye top 10 yani wewe uli deserve kuwa sehemu zote. Bali
Sasa kila mtu alitoa list, nini playlist yake, right?
Yeah, for sure.
Yeah, kwa hiyo kila mtu alitoa list yake. Kwa hiyo na mimi ilikuwa list yangu ya matop artist wangu ambao wamefanya vizuri. Hiyo ilikuwa ni mawazo yangu.
Ukuona mwingine kabisa.
Walikuwepo, lakini sasa labda hapo kuanzia kuendelea sasa huko labda 11, 12 na kupanda, yes.
Niliona JD aliposti akasema sema nimekumisi, upo? Ukamwambia upo.
Yeah, she's my sister.
Sawa Baraka, tumalizie.
Yeah.
Kwenye posti yako wakati unaanza uliweka kwenye mabano ukaandika TMA mjitazame. Kwa sababu tuko hapa na wewe tumepata nafasi ya kupiga story na wewe, labda pengine wajitazame kwa namna gani?
Hii kitu kama tuzo bro, sio kitu tu cha fashion kwamba lazima kila mwaka kifanyike. Iti bwana mwezi fulani tufanye tu tuzo kwa sababu ni fashion tayari, kuna budget, kuna nini. No bro, haitaki kuwa hivyo. Tuzo hizi bro ni kitu kikubwa sana, tena kikubwa sana bro. Mimi naweza nikwambia miongoni mwa tuzo kubwa sana kwa kutokea Afrika hii ni Tanzania Music Award, kwa sababu ndio tuzo pekee ambazo mtu unapewa na government. Tuzo zingine zote ni taasisi za watu binafsi, makampuni binafsi, lakini tuzo pekee ambazo serikali inampa mtu ni Tanzania bro pekee, na bado tena kuna kipato unapewa. Tuzo zingine zote hata ukiangalia hizo zingine zote CMTV sijui nini, unachukua tu lile lidude, au sio? Yaani ni CV tu ndo unatengeneza pale, au sio? Lakini tuzo zetu zina heshima kubwa kwa sababu kwanza unalipwa, pili ni tuzo ambazo zinapewa na serikali. It means ni tuzo kubwa, zina heshima kubwa sana katika tuzo duniani kubwa bro, Tanzania Music Award. Kwa hiyo wasifanye fanye tu vitu kwa miemko kwa sababu wanaona wao basi wanao mamlaka kuweza kufanya tu vitu kwa miemko, au kuweza tu kufanya vitu kwa sababu wamepewa hayo mamlaka na walipata hiyo bahati ya kuweza kushika hayo mamlaka. Hii ni tasnia ambayo yani watu wengi sana wanatoa jasho lao na watu wengi sana wanaumiza vichwa vyao, wanaumiza, wanawekeza hela, wanawekeza muda. Kwa hiyo it's not about kwa sababu watu fulani tu wameweza kuweza kupata nafasi fulani au power fulani waweze kucontrol vitu na kuweza kuumiza watu wengine. Wafanye vitu kwa haki na usawa, ili tuzo zote ziwe hata na mvuto, ili tuzo ziweze kuendelea kuheshimika na zizidi kuwa kubwa na kutengeneza sifa nzuri. Waangalie watu ambao wana deserve kuchoose. Wachukue academy hata mwakani, wachukue hata music producer. So lazima kuchukua wao ambao watu wamezoea kila siku. Chukua hata music producer kwa sababu ndio watu wanaokaa kila siku na artist, ndio watu wanaojua wasanii wazuri, ndio watu wanaojua nini kimeenda sokoni, nini hakijaenda kwa wakati gani. Kwa sababu mimi najua kuna hata baadhi ya watangazaji au baadhi ya watu ambao wanawekwa kwenye academy, baadhi hata ya muziki haiwafikiagi kwa sababu hawapati hiyo time vizuri. Tofauti na music producer ambao wanakaa na wasanii muda wote, wanarekodi hizo nyimbo muda wote, wanajua da hii nyimbo imeenda radio sasa hivi, hii nyimbo haijaenda radio. So angalia hata watu wa ma music producer ambao ndo wanatengeneza hizi nini, ndo wakakae kwenye academy hata kuanzia tuzo za mwakani, ili waweze kujua kwamba huyu msanii kweli da, kwa sababu music producer anajua kabisa huyu ni msanii mkali. It means wakiwekwa wao hawatofanya vitu kwa sababu labda fulani alitoa rushwa nyimbo ipigwe redioni au kwenye TV station, au sio bwana, kwamba huyu alinipaga hela yake lazima nimweke kwenye category. No, tofauti na kwa sababu wataangalia kweli da bana, huyu ana deserve bana. Ukiangalia kweli jamani, huyu msanii ni noma. Wao wanajua bro, na najua hizi tuzo zitapendeza sana. Yaani bro, kama tuzo category hazivutii hata ukiziangalia, it means hata tuzo zinapoteza.
Umesema hivyo hata kwenye posti yako ukasema ya kwamba toka Ruge ameondoka zimepoteza mvuto na nini. Unahisi pengo la Ruge kwenye hili limeonekana na limeonekana vipi, na angekuwepo unaona lisingekuwepo kabisa?
Alikuwa ni mshauri mzuri sana wa maamuzi, hatukuamua tufanye nini tufanye nini, kwa sababu alikuwa na jicho zuri. Yani alikuwa anasema hata kama sio yeye alikuwa akilipanga hii swala, lakini alikuwa ni mtu ambaye, kwa sababu najua Ruge Mutahaba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni washauri wa karibu sana wa, yani tuseme wa hii tasnia yetu kwa ujumla, yani tena hususan vikija vitu kama tuzo hizi na nini na nini, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashiriki hata kwenye uandaaji wa hizi awards zamani, kina Mutahaba nao walikuwepo. Kwa hivyo hivi vitu kila siku vinazidi kuwa vibaya yani unajua bro. Yeah, that's why inapotokea hata kama watu walikuwa waone, lakini linapotokea pengo Unaona kabisa da hapa kuna pengo hapa. Maana kuna mahala kabisa da kuna mahala kuko sawa. Kwa hiyo pengo lake linaonekana kwa sababu kipindi yupo hivi vitu vilikuwa haviendi hivi tu, watu wakafanya fanya tu kimazoea kinini. Yeah, that's why naweza kumention.
Sawa. Ushauri wako kwa kakaako Hamisi Mwinjuma, namzungumzia Mwana FA ambaye pia amepewa dhamana kubwa kabisa kwa upande wa wizara, I mean kwa maana kwamba wizara ya burudani na vitu kama hivyo. Ni naibu waziri sasa hivi, labda pengine ungepaza sauti kupitia maiki hizi mbili, ungependa kumwambia nini kwa mapungufu ambayo pia yamejitokeza katika tuzo hizi?
Mimi kweli ngoja nikwambie kitu bro. Katika watu mimi ambao nawaamini sana, yani nawaamini katika kufanya maamuzi ambayo waga yako sahihi, miongoni mwa watu ambao mimi nawaamini ni Hamisi Mwinjuma, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Kwa hivyo nawaga sio mtu ambaye anakaaga sehemu na sidhani kwenye hili kama kashiriki. Na kwa sababu unajua ni waziri mgeni sana bado, hajakaa muda mrefu. Kwa hiyo sidhani kama eti hii TMA imeanza hii cabinet ya TMA imekaa eti kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Hamisi kaingia kwenye wizara eti ndio hizi TMA zikawa zimeandaliwa, na sidhani. Na yule ujue ni waziri unajua. Yaani sidhani kama ana choose his category au anajua nani atawekwa kwenye category. Yeye yani ni yupo kwenye level kubwa sana kwenye tasnia. Hivyo kuna watu ambao wanahusika, ambao wapo huku chini, ambao wanahusika na hivi vitu vya huku chini, ndio kuweza kushughulika na hii. Kuna sekta ambazo zinahusika na hili swala ndio zinatakiwa zishughulike nayo. Na vile vile Mwana FA ni mwanamuziki, tena miongoni mwa wanamuziki wakali kuwahi ku happen, kuwahi kutokea katika tasnia yetu. Kwa hiyo unajua mwakani vitu vitakuwa tu vizuri. That's why hata na sisi tunazungumza kama hivi, kwa sababu tusipozungumza viwezi kuonekana. Yeah, vitafumbiwa macho tena mwakani yanaweza kutokea kama mwaka huu.
Sawa. Tukimaliza na hayo leo tumepata nafasi bado tumekupata wewe ndugu yetu, kidogo ujichanganyi sana, upatikani sana kwenye maevent uonekani. Ni ualiko ama upendagi kutoka?
Ah bro, mimi kutoka for no reason, yani kutoka without salary nyumbani aga siwezi sometime. Bora nikakae kwenye biashara zangu, nikakae kwenye majukumu yangu mengine. Yeah, afu so sana mpenzi wa kutoka toka sana sehemu ambazo kuna mchanganyiko wa watu. Yeah.
Lakini mialiko inakufikia. Kama kuna album kama mbili zimezinduliwa ngapi, ukafanya hivi ukafanya hivi.
Sometimes lakini unakuta, yeah, sometimes mialiko inanikutaga, lakini unakuta nakuwa sipo town hapa. Mimi mara nyingi sana kwa nipo mkoa bro. Nafanya mambo yangu mengine, nakuwa sipo Bongo kabisa. Hata nipo nje ya Tanzania kwa sababu ya majukumu yangu tu mengine. Kwa hivyo mara nyingi unakuta mialiko inakukuta mtu haupo. Lakini hawezi kuitwa mwaliko. Niko hapa afu nikaacha kushiriki kama nimeona kuna ulazima huo, lakini yeah.
Hivi na hali mliomaliza kuisha wale ambao mlikuwa trend sana.
Yapi?
Yale inaonekana mlikuwa kule Mwanza mkamilika, labda kuna shida bado inaendelea.
Nataka kutoa EP yangu mpya very soon, kwa watu wajiandae na EP yangu. After Pasaka inakuja EP yangu ambayo inasimamiwa na Slide Digital. Yeah, kwa watu wafuatilie tu kwenye social media zangu.
Inaitwaje pia?
The Black Prince.
Nimeiona sana hiyo Black Prince na nembo pale inaonekana sokwe fulani, yani nyani fulani hivi. Ndo nembo ile ama ile ni cover photo tu?
Ile ni nembo imebeba meaning na definition ya hiyo nini The Black Prince, kwa sababu unajua kihistory, history ya kisayansi inasema kwamba blacks tulikuwa they are, yes. Kwa hivyo unajua old is gold. Kwa kama si tulikuwa nyani, it means nyani ana nini, yuko matured sana, yani akili yake ina weledi mkubwa sana. Ndio maana unaona wameweza kufananisha blacks na kiumbe kama hicho, kwa sababu always black they are genius. Yani blacks inakuwaga ni kitu special. Ni color ambayo unajua huwezi hata ipata hata dukani, huwezi ipata popote. Kwa hivyo waga ni kitu special. So that's why Na vitu ambavyo nimevifanya kwenye EP yangu ni blacks kweli kweli, yani ukivisikiliza sehemu nyingine. Kwa hivyo mtu ambaye atakuja kuisikiliza atajua why nimeita hivyo na why nimetumia cover ile. Yeah.
Itakuwa ndo official sasa kumuona, kwa sababu tunafahamu wasanii wengine wana official nembo zao za wanyama. Kuna chui, simba, tembo, sijui na wengine. Wewe kwako tumeanza kumuona Black Prince ambaye ni sokwe, ndo huyo.
No, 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 bro, hiyo ni cover tu ya wimbo wangu, lakini mimi ni Baraka the Prince tu, as Baraka the Prince ni binadamu kama binadamu mwingine yote. Yaani thamani niliopewa bro, hata mnyama hawezi kugusa.
Prince
Mimi nawatawala wanyama wote, kwa hiyo yani mimi ndo nawamiliki wanyama. Kwa hiyo naweza kumada, naweza nikasema nimchukue nimuuze. Kwa hivyo mimi ni binadamu, yani thamani yangu kubwa sana. Sio kwa mnyama.
Kwenye Prince litaisha lini uwe king sasa utoke kwenye Prince? Maana sikia hata Prince Dully Sykes aka mimi sasa hivi sio Prince tena, mimi ni Dully Sykes. Wewe kutoka kwa Prince Baraka uwe king, maana tayari kuna madogo wengine wameibuka wengi sana.
Still I'm a young prince, tunaweza tukawa kibao, lakini ujue the first prince ndo anakuwaga anakuwa king always, right? Yeah. Kwa hiyo ma prince wanakuwepo wengi na lazima waje, kwa sababu lazima kizazi changu kije na kije na kije na wafanye vizuri na nini, ili kila mtu akae kwenye kiti cha mfalme kwa wakati wake na kwa muda wake, au sio? Kwa hiyo
Unaona nani anakaribia Prince, umvulie crown yako, mpatie uendelee na uchukue uking sasa.
unajua inakujaga tu automatic, eh? Ya hiyo inakujaga tu automatic. Mimi siwezi kusema eti ni nani nitamtoa nitampa au nani nitachukua crown yangu nitampa. Hiyo ipo mtaani, au ndo wanatoaga crown wanamvulisha wanampa huyu. Yeah, hiyo tunaachia mtaa baada ya kazi kutoka na The Black Prince album kutoka. Yeah bro.
Pasaka ni kesho kutwa. Umetuambia baada ya Pasaka inatoka, tutegemee wiki ijayo EP itakuwa tayari.
Yeah, after Pasaka, yani tuseme kama one week after Pasaka. Yeah, yes. Yeah. Karibuni sana.